Nyinyi wa Tanzania mkikaa kwenye haya mambo sijui uvyama uvyama, mkikaa na uoga uoga kwenye nchi yenu, mkashindwa kuongea, mtaumizwa sana. Yaani kuna kitu fulani mmeletewa kwenye ubongo wenu, mnaaminishwa kama hawa viongozi ni miungu. Kiongozi ni mtu tu, ni mwanadamu kama wewe, mimi na yule. Haya madaraka haya ni koti, na viongozi hawa wanatufanya nchi ya Afrika tuwe maskini. Na wapeni mfano mmoja hapo Mererani, hapo kwenye ile machimbo ya Tanzanite, kuna mtu mmoja kiongozi wawili waliandikaga wa South Africa kwamba wanakagua, yani wanakagua kwenye ile migodi. Wale watu wanachimba, waliwapa mkataba miaka 10 kukagua. Wa South Africa wakajenga mpaka kiwanja cha ndege pale, wakawa wanachimba madini ya Tanzanite, wanasafirisha, nchi haipati hata shilingi moja. Kwa hiyo hawa viongozi hawa msiogope kuwasema, kuambia ukweli. Ndio maana unamuona Mkapa aliandika kitabu, kuna mambo ameyafanya mengi aliyakosea akiwa rais. Nchi ya Tanzania sasa hivi unaona kipindi cha Magufuli amefanya mambo kibao, hata kama ni mikopo, hata kama kodi za ndani, unaona hela zilikuwa zinaenda wapi, ilikuwa inaonekana. Lakini sasa hivi sehemu za bandarini yale madude yote ya kuskani wamesha ya switch off kama zamani. Watu wanakula hela, mtu anaingiza container la magari analipia kama mtumba. Kwa hiyo serikali inakosa hela. Ni wachache tu ambao wanafaidika na hizo kodi za Watanzania, kodi za nchi. Viongozi fulani tu wanazidi kujinofisha, kuchukua mihela kwenda kuiweka kwenye mibenki ya nje huko. Watu wana mihela wamerundika ndani, kwa sababu nchi imerudi kwenye rushwa. Kwa hiyo nchi wanashindwa kuiendesha, nchi wanashindwa kuiendesha. Kwa hiyo wanamrudia mwananchi wa chini huyu hapa. Kila siku wanatengeneza kodi, sijui kodi ya nini, kodi weke benki, sijui kodi ya nini, wataweka mpaka kodi ukitaka, ukijifungua mtoto wanakulipisha kodi, kwa sababu wanatafuta hela za kuendesha nchi, lakini vyanzo vya kodi wanavijua, lakini ndiko huko huko wanapoenda kujichotea hela. Unamwona mkaguzi wa serikali alisema sehemu kibao, nyanja kibao ambazo kumeibiwa hela, hawajachukuliwa hatua, kwa sababu sasa hivi imekuwa nchi ya rushwa. Hakuna mtu wa kumnyoshea mwingine kidole, kwa sababu ukinyosha kidole watakwambia mbona unafanya hivi. Kwa hiyo ndio maana wanakuwa wanapiga chini, wanapiga kimya. Miela yote mama ameingiza miela mingi sana hapa nchini kutoka huko nje, lakini kama hakuna udhibiti, kama mambo yanakwenda hivi, mama atamaliza muda wake, hamna kitu cha maana kitakuwa kimefanyika. Nyinyi wa Tanzania ndio mtabaki na hayo madeni mnayalipa, mtafunga mkanda kila miaka inakwenda, kila miaka ikija anakuja mtu mwingine anaanzisha vitu fulani ambavyo havimaliziki, na mwingine anakuja anaanzisha vitu vingine havimaliziki, mikopo juu ya mikopo, kila siku mnabaki huko huko bila kusimama, mkaacha utofauti wenu sio wa vyama, mkasimama kwenye mambo ambayo yana maslahi na nyinyi wenyewe, mtaumia sana.